Lakini kama kweli ya Mungu haujaipata, hata unanisikiza katika YouTube humo, hautakuja kukutana na Mungu katika maisha yako mpaka Mungu akukutanishe na kweli yake. Ile kweli ya Mungu ikikutana na mwanadamu ndipo inamwacha huru mwanadamu, inamfungua fahamu zake mwanadamu ile kweli. Lakini kweli kama hujakutana nayo utapapasa mno, hautakuja kuona uso wa Mungu. Matokeo yake utamtukana Mungu. Matokeo yake Mungu, mbona Mungu anitendei? Mbona Mungu namuomba sana? Mbona funga na kuomba? Kumbe unaweza kufunga na kuomba lakini haujakutana kweli ya Mungu. Atukuze mfalme Zumaridi. Unaweza ukaomba sana ukatoa sadaka zako nyingi sana kanisa na makanisa, ukatoa sadaka nyingi tu na una imani kabisa, una imani kubwa tu iliyokamilika, lakini imani yako sehemu iliyoegamia kweli ya Mungu haipo. Kwa ile kweli kama haujaipata, hata kama ungetoa sadaka kiasi gani, hata kama ungekuwa mtakatifu kiasi gani, hata kama ungekuwa namna gani, kama ile kweli ya Mungu haujaipata bado hautawekwa huru.
Amina.
Kinachoweka huru mtu ni kweli anapoipokea ndani ya roho yake.
Amina.
Atukuze mfalme zaidi. Ile kweli ya Mungu anapoipata mwanadamu, anapoipokea ile kweli, ile kweli inamweka huru, ile kweli inamfungua. Maana pasipo kweli utafungukaje wewe? Pasipo kweli kukutana nayo, Mungu utamuonaje katika maisha yako kukubadilisha? Kumbe kinachombadilisha mwanadamu ni kweli ya Mungu. Kweli ya Mungu inambadilisha hata mlevi. Akikutana kweli ya Mungu, yule mlevi anaacha ulevi, maana amekutana na Mungu, amekutana kweli. Atukuzwe mfalme zaidi. Ukikutana kweli, hata uliye kibaka, ule kibaka lazima Mungu atautoa, maana umekutana kweli ya Mungu ndani yako. Atukuzwe mfalme zaidi. Ukikutana kweli ya Mungu, wewe uliye chokora, ukakutana kweli ya Mungu, ile kweli ya kufungua inakuacha huru. Atukuzwe mfalme zaidi. Ukikutana kweli ya Mungu, wewe uliye muongeaji, mbea, unasutwa kila siku. Wewe maisha yako ni ya kusutwa, maisha yako ni ya mitaani taani. Ukikutana kweli ya Mungu, ile kweli inakutendea, inakufungua na ukiipokea. Maana mtu unaweza kukutana kweli usipokee ile kweli. Unaona? Ukaikataa ile kweli, usibadilishwe. Wewe ukabadilishwa, unakutana kweli ya Mungu, ile kweli unaikataa, unaicrash. Ina maana hautabadilishwa, sababu kweli ya Mungu ambayo umekutana nayo umeikataa. Ili kweli kubadilishe, unapaswa uipokee, uiamini, uipokee ndani ya roho, sio uipokee hapa. Mungu ni roho. Ukipokea ndani ya roho yako ile kweli inabadilisha maisha yako. Inakutoa katika sehemu inakupeleka sehemu. Inakutoa katika magonjwa inakupa uzima. Ile kweli. Ulikuwa mgonjwa, atukuzwe mfalme. Umekutana kweli ya Mungu, ukatulia katika kweli. Ukasikiliza mafundisho, ukasikiliza maelekezo unapewa na Mungu ndani ya yule kiongozi mwenye kweli ya Mungu. Ile kweli ya kufungua wewe, yale magonjwa yanatoka kupitia kweli uliyokutana nayo. Atukuzwe mfalme. Ulikuwa na madeni mengi, una madeni yametapakaa, una madeni huku unadaiwa, huku unadaiwa, unadaiwa, madeni mengi, yani na laana ya madeni imekuvaa laana. Unakaa nyumbani hata una amani, unakuwa unafikia tu mdau labda fulani anakuja, mdau labda fulani anakuja, una amani. Unatoka nyumbani kwako saa 10 za usiku, unakimbia kwenye mamilima, unaenda kujificha. Atukuzwe mfalme. Ile kweli ya Mungu ukikutana nayo sasa, ile kweli inakutolea ile laana ya madeni uliona, ile kweli. Hakuna mwanadamu aweze kumtolea mtu tatizo kama hana kweli ya Mungu ndani yake. Haiwezekani. Haiwezekani zaidi. Hautaweza kutolewa tatizo ndani ya juu ya maisha yako. Tatizo likatolewa wakati kweli ya Mungu ndani yako haimo. Haimo kweli. Tatizo la mtu linatolewa mtu akikutana kweli ya Mungu. Ulikuwa mlevi, umekutana kweli ya Mungu na ukaipokea ukaiamini, ukatulia pale, Mungu atoa ule ulevi. Ulikuwa mzinzi wa kupindukia, tabia za kidunia zimejaa ndani yako. Ile kweli ya Mungu unapokutana nayo inakutolea tabia za kidunia. Ulikuwa mvutaji wa madawa ya kulevya, ulikuwa mvutaji wa bangi, ulikuwa muongo, unasutwa kila kona, unasutwa. Tabia ambazo za kidunia zimekisiri katika maisha yako. Mungu akikutanisha ile kweli ndani ya mwanadamu aliyemtokea au aliyemtuma, zile tabia zote Mungu anazinyofua kupitia kweli. Na ile kweli unapaswa uikubali na kuipokea. Atukuzwe mfalme zaidi. Inatoa yale madhaifu ndani yako, inatoa umbea ndani yako, inatoa magonjwa ndani yako ile kweli, inatoa mikosi ndani yako ile kweli, inatoa roho za madeni ile kweli ndani yako, Inatoa roho za kustoa ovyo, inatoa roho za kuonekana ufai. Ile kweli inatoa malaana, inatoa mikosi, inakutolea mizimu ya ukoo, inakutolea maagano ya ukoo, inakutolea maagano ya kiganga, maagano ya kichawi, inakutolea ile kweli, inakokota ulevi, inakokota kuvuta sigara, inakokota kuvuta bangi, inakokota kusijui tabia za kidunia, inakokota uongo, inakokota uzinzi, inakokota kuvuta madawa kulevya, inakokota ukibaka unaorudiana mitaani, na tabia zote za kidunia kwa ujumla. Mungu ndiye anazitoa aliyekuumba ndani ya ZUMARIDI. Atukuzwe mfalme ZUMARIDI watakatifu. Na duniani hapa usidanganywe, kuna msafi. Atukuzwe mfalme ZUMARIDI. Usidanganywe. Usafi unatokana na nini? Unapokutana na Mungu ndani ya kiongozi, ndipo Mungu huyo ndani ya kiongozi anaanza kukufundisha utakatifu na utauwa, anaanza kukutolea zile tabia chafu. Na ndio maana Mungu akaja duniani akavaa miili ya watumishi wake kwa habari ya kuwapa watoto wake toba ya kweli na utakaso wa kweli, ili kusudi wape mbingu wapate kuingia. Ainuliwe mfalme ZUMARIDI. Apewe sifa Mungu chini ya juu. Hata siku moja hawezi hata siku moja ukakutana na Mungu hujakutana kweli. Sasa wanadamu duniani hawajakutana kweli, wamekutana tu na watumishi, lakini kweli ya Mungu hawajakutana nayo. Wamekutana na watumishi tu wanaosema mimi ni mtumishi wa Mungu, Mungu nampenda sana, Mungu amenituma. Wamekutana na watumishi, atukuzwe mfalme, hawajakutana na kweli. Laiti tungekutana kweli, wewe uliyeko hapa au mimi ningekutana kweli kabla sijawa mtumishi, nisingekuwa mtumishi. Atukuzwe mfalme ZUMARIDI. Atukuzwe mfalme ZUMARIDI. Wewe mwenyewe hapo uliokaa hapa ungekutana na kweli ya Mungu usingekuja hapa. Ungekaa ukarelax katika kweli ukutana nayo. Lakini kwa nini ulibaki kutangatanga hapo umefika hapa? Kwa sababu ulikuja kata kiu ilikuwa haijakatika. Na ndio maana ibada ya Jumapili nilieleza habari ya Yesu Kristo. Jinsi alivyomwambia mama Msamaria. Umeona? Alimwambia, utakapo wewe utakukinywa maji haya hautaona, utazidi kupata kiu. Ukinywa maji ya kisima hiki utaendelea kupata kiu tu. Kiu yako haitaisha. Utakapokunywa maji yangu mimi Kristo, kiu yako itaisha. Alikuwa anamaanisha nini Yesu? Alimaanisha mafundisho aliyokuwa anakula mama Msamaria, mafundisho aliyokuwa anakula wale watu wa kipindi kile kisima cha Yakobo hayakuwa na kweli ndani. Kwa hiyo asingekata kiu ya wale watu. Wale watu wangeendelea kutangatanga na papasa papasa mtafuta Mungu, wasingemuona. Atukuze mfalme ZUMARIDI. Kwa sababu wamekutana na kitu ambacho sio original. Ndio maana Yesu akasema ukiendelea kunywa maji ya kisima hiki kiu haitakatika. Na ndio maana watu sasa hawajakutana katika agano hili, hawajakutana kweli ya Mungu, wanapapasa papasa Mungu hawamuoni, wanahangaika huko na huko Mungu hawamuoni. Matokeo yake sababu kiu zao bado zipo, wanaanza kuelekea kwenye vichaka. Unaposikia vichaka, waganga wa kienyeji wanaanza kwenda kwa waganga. Laiti kama kiu yao ingekatwa, wasingeenda kwa waganga, wala waganga wasingepata sela hapa duniani. Sema mimi watumishi wa Mungu. Au unasema wangu wanafanya. Wale waganga wasingepata soko, wasingepata wateja. Kwa nini waganga leo wamejazwa wateja? Kwa sababu wanadamu bado kiu yao haijakatwa, hawajakutana na Mungu, na ndio maana wanazidi kukimbilia kwa waganga wa kienyeji, sababu Mungu hawajakutana naye ndani ya viongozi. Wanakutana watumishi wanaojiita, tena sio kuitwa, wanaojiita watumishi, lakini kiu za watu hawazimalizi. Apewe sifa mfalme. Kiu za watu haziishi, na ndio maana mwanadamu anakuwa anatangatanga, anatafuta uponyaji, anatafuta hiki na hiki, anabidi achomoke kanisani aingie njia za panya. Atukuze mfalme, kwa sababu hawajakutana na kweli katika maisha yao. Sema amina. Ndivyo ilivyo hata sasa. Ndio maana Yesu alimwambia mama Msamaria, hautakiwa haitaisha mpaka unisikilize mimi, ndipo kiu yako itaisha, maana mimi ndio kweli. Ufalme wa Mungu uko ndani yangu.
Unisikilize mimi Kristo, ndipo kweli ya Mungu itakapokuwa juu yako. Atukuze mfalme. Sasa hiyo ilikuwa ni kizazi cha tano. Aliwakuta watu Yesu wanamuita Mungu wa Ibrahimu, lakini kweli ya Mungu ndani ya wale watumishi haikuwemo. Umeelewa? Aliwakuta watu wanaita Mungu wa Isaka kipindi cha Yesu Kristo, lakini kweli ya Mungu wa Isaka ndani ya wale watumishi walikuwa wanasema Mungu wa Isaka haikuwemo. Aliwakuta watu wanaita Musa, lakini kweli ya Mungu ndani ya wale watumishi wakaita Mungu wa Musa haikuwemo. Atukuzwe mfalme. Kweli ya Mungu ikaja ndani ya Kristo Yesu. Wanadamu wakakuta tayari wameshajenga misingi mibovu. Wakakuta tayari wameshajenga misingi mibovu. Ile misingi Yesu ndipo alianza kuibomoa kwa kuwafundisha kwa maelekezo. Akaanza kuibomoa ile misingi ambayo amekuta amejengewa wanadamu chini ya jua. Akaanza kuivunja na kuivunja na kuivunja ili kusudi awajengee msingi mpya wa Mungu ndani ya Yesu Kristo. Na ndivyo sasa hata leo wana wa mfalme Zumaridi, dunia yote hii, Mungu ndani ya Zumaridi ameikuta imejengewa misingi mibovu. Sasa hivi sasa Mungu anaenda anabomoa taratibu. Wanaomkubali anawaweka chini, anawainua. Wanaomkataa wanasepa, wanaomkubali anazidi kuwainua. Wamekutwa wamejengewa misingi ambayo sio yenyewe. Unajua hata mtoto wako akimwili ukimjengea msingi ambao sio wenyewe atakusumbua. Mpaka uje umjengee msingi mara mtoto ameshakusumbua mno. Na unaweza na msingi usishike. Maana kuchini amejengwa vingine. Aendelee mfalme zaidi. Ndivyo ilivyo leo. Mungu katika agano hili la saba amewakuta watu dunia nzima wamejengewa misingi ambayo sio imara. Msingi ambao wamejenga misingi ya michanga, misingi mibovu, misingi hata ikija mvua hapa inabomoka. Mungu amekuta watu wamejenga misingi hiyo. Sasa anajitahidi kubomoa ile misingi na kuwajengea wanadamu misingi mipya. Wanadamu wanaanza kusema hamna huyu muongo, hamna huyu nini. Ndivyo walimwambia Yesu Kristo. Aliwakuta na misingi mingine, akaanza kuwajengea misingi mipya imara. Wakakataa wengine, wengine wakamkubali Yesu Kristo, wakatembea naye. Waliomkubali Yesu mpaka sasa wanasherehekea. Waliomkataa Yesu mpaka sasa wako chini, wengine wako zaidi nao. Ndivyo ilivyo katika karne tulionayo, katika wakati tulionao huu. Mungu ndani ya Zumaridi amekuta watu wamejengewa misingi ambayo sio. Wamekalilishwa penye hakuna. Wamejengewa msingi ambao hausaidii, wala hauna mwanga wowote, wala hauna msaada wowote, maana ni msingi ambao umepita. Wanakuja kujengea misingi ya watu ambao ni marehemu tayari. Atukuze mfalme Zumaridi. Kwa Mungu sasa ndani ya Zumaridi anaanza kubomoa ile misingi na kuwawekea misingi mipya, ili kusudi misingi mipya iwape msaada. Atukuze mfalme. Kwa hiyo Mungu kama Mungu, Mungu kama Mungu anatakiwa aingie ndani ya mwanadamu na mwanadamu amkubali Mungu. Na Mungu anaingiaje ndani ya mwanadamu? Na anakubaliwaje? Mungu anaingia ndani ya mwanadamu kupitia mafundisho. Mafundisho ya mtumishi aliyemtokea. Atukuze mfalme. Anapohubiri na mafundisho mtumishi wa Mungu, hapo unampokea Mungu. Unapokuwa unayakubali yale maneno ya Mungu katika kinywa cha mtumishi wa Mungu aliyeinuliwa, umemkubali Mungu, umempokea Mungu, umemweka Mungu ndani ya roho yako, ndipo anaanza kubadilisha tabia yako, ndipo anaanza kusugua, kukunoa, ndipo anaanza kutolea uzinzi, uasherati, tabia za wizi, ukirokozi, tabia zote mbaya za kidunia. Anaanza kuzitoa ndani yako kupitia mafundisho unapoyapokea. Mafundisho unapoyapokea, umempokea Mungu. Kama hujakutana neno la Mungu la ukweli, bado hujabadilika maisha yako. Kama hujakutana mtumishi wa Mungu original wetu na Mungu, bado mpendo hujakutana maisha yako. Bado hujafunguka. Kama hujakutana mtumishi, narudia tena. Kama hujakutana mtumishi mwenye kweli ya Mungu ndani yake, utahangaika mno katika maisha yako. Utaomba mno, hautakutana maisha yako hata kama ukiacha dhambi zote. Bado kweli ya Mungu hujakutana nayo. Kuna mtu mmoja alikutana na Yesu, yule kijana, akamwambia Yesu, nifanye nini nimpate uzima wa milele?
Nifanye nini ili niupate uzima wa milele? Yesu alimwambia uza vyote ulivyo navyo kisha unifuate mimi, ndipo utaupata uzima wa milele. Kwanza alimwambia usizini, usiibe, usiue, usifanye. Alimwambia mambo mengi sana ambayo yaache, kwamba acha kuiba, acha kuua, acha kuzini, acha uasherati, acha vyote. Akamjibu, hivyo vyote mimi sivifanyi, ni mwaminifu mbele za Mungu, vyote nimeviacha. Yesu akamwambia umebakiza jambo moja, uza vyote ulivyo navyo kisha uje kwangu, mimi ndo na kweli. Yule kijana akasema siwezi kuuza. Aliambia auze ni mihogo, auze miwa, auze shamba, auze nini. Kumbe aliambiwa alichokuwa amekibeba, amekiamini, ule msingi aliyokuwa nao amejengewa kipindi kile kabla ya Yesu kukutana naye ulikuwa ni mbovu. Kwa Mungu ndani ya Yesu akamwambia vunja msingi, toa hiyo imani ulionayo iuze. Sio kwamba auze mashamba, sio kwamba auze mbuzi, sio kwamba auze nguo, sio kwamba auze saluni yake, sio kwamba auze nini. Aliambiwa auze imani aliyobeba. Kitu alichokuwa amekibeba mwanzo kilikuwa sio mpango wa Mungu. Japokuwa dhambi zote aliziacha, mipango yote mibaya aliiacha, uasherati aliuacha, kile alibakiza kitu kimoja, alibakiza kuchungwa na mtu mwenye kweli ya Mungu ndani yake. Ndicho ambacho alikuwa amekibakiza yule kijana. Muona, akaambiwa uza vyote, achilia imani hiyo. Vyote ulivyovipokea kule viuze, yaani uvitoe katika fahamu zako, uje nikuwekee vya kwangu, ndipo utauona uzima wa milele. Muona kitu kama hicho? Kumbe hata sasa mtu anaweza akaacha dhambi zote, anaweza akaacha uzinzi, akaacha nini, akaacha nini, lakini kama hajakutana na kweli ya Mungu bado mbingu hawezi kuingia. Kinachompeleka mbingu mwanadamu ni kukutana na mtumishi aliyetokewa na Mungu, mwenye uhakika kama ametumwa na Mungu. Hapo ukisikiliza mafundisho yake unaingia mbinguni. Atukuzwe mfalme. Kwa yule kaka, ina maana alikuwa na mambo mengi. Atukuzwe mfalme. Alikuwa ameacha mambo mengi. Aliacha uasherati, mali, mwambie Yesu, nifanye nini niurithi ufalme wa Mungu? Acha uzinzi, acha ulevi, acha kuoka. Akampa amri zote 10. Akaambia zote hizo sizifanyi. Nishaziacha zote, ni mwaminifu mbele za Mungu. Kinini kingine nimekipeleza ili nimuone Mungu? Akaambiwa sasa achia hiyo imani. Hiyo dini iliyoshikilia na mafundisho yake yote, tema. Yateme. Sio mpango wangu mimi, sio mpango wa Mungu. Tema mafundisho yote uliyopokea, ndio uza vyote ulivyovyo hapo maskini. Hayo yote ambao umeyala, waachie ambao bado hawajajua kweli, ambao bado hawajakutana na mimi. Waachie hayo na uyatoe katika fahamu zako, uje nianze kuwekea mapya mimi, ndipo utamwona Mungu. Akasema haiwezekani. Akasema siwezi kuuza, siwezi kuachia imani yangu mimi, naipenda mno imani. Napenda sana mimi imani yangu, siwezi nikaiachia. Baba yangu amefia humo, nani yangu amefia humo, nani yangu amefia humo. Nikiacha imani nitakuwa nimesaliti ukoo. Ndio maana hiyo nitakuwa nimesaliti nini? Ukoo. Yesu akamwambia okay. Lakini mbingu hajaionja. Na kuacha kwake dhambi kote, lakini mbingu mpaka sasa hivi anachoma. Ndivyo ilivyo sasa hata leo wana wa ufalme ZUMARIDI. Ndivyo ilivyo hata leo. Mtu anaweza akawa ameacha mambo yote asiyompendeza Mungu. Ameacha. Lakini kitu ambacho amekikosa ni ile kweli. Umeona? Na hicho ndicho kikubwa kinachomfanya mtu apeleke, kinachomfanya mtu asilogwe ni ile kweli ya Mungu ikiwa ndani yake. Atukuzwe mfalme. Kinachomfanya mtu asichezewe na shetani ni ile kweli ya Mungu aliyoipokea. Ndio inamfanya mtu asichezewe na shetani katika maisha yake. Na kinachomfanya mwanadamu achezewe na shetani ni kwa sababu kweli ya Mungu ndani yake haimo, yuko empty. Kwa hiyo kama yuko empty, atachezewa kama kekundu karata. Shetani atamgeuza anavyotaka yeye, maana kweli ya Mungu ndani yake haimo. Atukuzwe mfalme ZUMARIDI. Ainulie Mungu chini ya juu. Na nielewa watumishi wa Baba. Kweli ya Mungu unapoipokea, hiyo ndio inayokutenga na wachawi. Kama kweli ya Mungu hauna, na wewe ni mtakatifu, uzini, hauzini, haufanyi hivyo vitu vyote vya kidunia, umeshajiachisha, utaki yote, Wewe unasema kama mimi namtumikia Mungu, umeacha vyote vyote umeacha. Kama kweli ya Mungu haimo, usafi wako hauwezi kuzuia shetani asikuloge. Nanielewa mtumishi wa Mungu? Utaka mama yangu hapa alikuwa msafi mno. Huyu hapa tu, yani karibu mno, nisiende mbali. Nikienda mbali lazima baba anasema huyu hapa.
Amina baba.
Alikuwa msafi mno.
Amina.
Alikuwa mwaminifu mno mbele za Mungu, Mungu wa Israeli. Alikuwa mwaminifu mno mbele ya Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu. Huyu hapa. Alikuwa mtenda mazuri, anaombea familia ya dunia nzima kwa ujumla. Huyu hapa. Baba kwa dunia, kwa soko, kwa wapi, mpaka masoko kwa yaombea, kwa soko, kwa wapi, yote kwa yaombea.
Baba umenikomboa.
Unikomboa baba. Yule mfalme aliombea masoko yote, aliombea. Baba kwa soko la Maganzo, kwa soko la wapi, kwa baba wa chai wote. Alikuwa msafi, alikuwa amemshikia Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, lakini walimgusa wakamloga kidogo afe. Huyu hapana, utakatifu wake alikuwa nao. Tena alikuwa ni muombeaji, anawaombea watu kama nini halali. Baba nkomojione, baba nkomojione, baba nsebo jigongo, baba anaomba Kisukuma. Huyu hapa. Pamoja na kuomba Kisukuma na Kiruga, bado majamaa yalimgusa, yalikuwa mpaka anamsukuma hivi yaoni pana anguka. Huyu hapa machao. Anatembea nasikia tu pua ameshasukumwa, ameanguka. Huyu hapa. Na usafi wake wote na utakatifu wake wote na kuombea majirani mpaka na masoko, lakini alirogwa nusura ya kufa. Mungu alimshikilia kwa sababu mtoto wake mfalme akamshika mno. Na Mungu alimwachia hayo afanyiwe. Sio kama alishindwa kumlinda, bali mama wa mfalme, kwa sababu alikuwa mgumu kuniamini. Kwa ngoja nikuachie pigo hili, utaenda mwenyewe Mwanza bila kupenda. Akampiga pigo, akaachia matemu kidogo tu, akakaa pembeni ulinzi, akaweka pembeni ulinzi. Huu yakamfuata machawi. Baada ya kutoka, baada nilivyoenda mimi ndio nikaenda kupona. Nilivyotoka huku Mwanza nikaenda kumwombea kuja kwa Odinga, hata hana direct, analopoka maneno ovyo ovyo tu. Nikaenda nikaomba, nikaenda kumwachia uzima. Akatoka hospitali akapona moja kwa moja Mwanza. Hata magavu sasa kama ilala. Sasa alikuwa msafi, alikuwa muombaji, alikuwa anamwamini Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Alikuwa anamwamini sana kwamba yeye ndio mkombozi wake, lakini Yesu alimwachaliza. Akalogwa, akachezewa, akalikuja hapa kama skeleton. Macho ya vitu kubwa. Ajule mfalme. Ajule Mungu chini ya jua. Akaja katika imani ya mfalme Zumaridi leo huyu hapa. Ana shavu nene safi, yeye mwenyewe anahubiri, yeye ameshamsahau Nazareti, yeye mwenyewe anamkanyaga Nazareti. Ajule mfalme. Kwa sasa watu wa design kama huyu hapo wako wengi sana duniani. Na wenyewe mpaka waguswe, kuja tu aliguswa kaja. Niambia, yaani niongoze na mwanangu yeye mzaa mimi, hamna kabisa. Huyu hapa alikuwa anasema siwezi kuongoza mtoto wangu ndiye mzaa. Tokeke. To. Sasa hivi huyu hapa ametulia, amina baba, nabii wa Bwana. Mungu anasema naye kila kitu na kadhalika. Amina mwana wa mfalme. Kwa ndivyo ilivyokuwa kipindi cha Yesu alimwambia yule baba, uza vyote. Huyu alikuwa ameng'ang'ania vile mafurushi yake, aling'ang'ania. Alikuwa amekaa kwenye kichaka ameng'ang'ania, anagongwa na majoka tu. Wala haelewi. Yesu anasema majoka yanamgonga ni visogo. Haelewi. Amina, anapiga makofi.
Atukuze mfalme. Baada sasa ya kukuta na janga ndipo akasema leti wanone. Nikubali tu, akaacha. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Sasa yule baba alimkatalia Yesu, alikuwa mtakatifu, mwaminifu mbele za Mungu, lakini alikuwa hajakutana kweli. Niko hapo leo. Alikuwa mwaminifu kabisa mbele za Mungu, sadaka anatoa, dhambi ameziacha. Huyo aliyekutana na Yesu ameacha dhambi zote. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Lakini kilichokuwa kimemponza alikuwa hajaipata nini? Kweli. Dhambi zote aliziacha, lakini mpaka lilogwa. Dhambi zote aliziacha, akajikausha kabisa, akaona kama niwe mwaminifu mbele za Mungu. Kama hujakutana na Mungu hata ungeacha nini, bado shetani atakuchezea. Maana kinachofanya shetani asikuguse ni ile nguvu ya Mungu ndani yako. Hasa unaweza ukaacha vyote, lakini nguvu ya Mungu ndani yako haimo. Sasa shetani ataja kukugusa kwa sababu umeacha uzinzi. Shetani ataja kukugusa umeacha ulevi. Shetani ataja kukugusa umeacha wizi. Atakugusa tu kwa sababu nguvu ya Mungu ndani yako haimo. Hauna ulinzi ndani ya roho yako. Sema mimi naelewa mtumishi wa Baba. Sasa watu wa design hiyo wapo wamejaa duniani. Kama yule wa Yesu yule alimkataa Yesu. Mimi siwezi kuachia imani yangu isi. Hapana. Wapo wamejaa duniani. Ni waaminifu kabisa mbele za Mungu wao. Wameacha dhambi, wapo ambao hawatendi dhambi kabisa, wapo. Kweli ya Mungu ndani ya mtumishi, ukisikiliza mafundisho, ile kweli inakuweka huru wewe. Ile kweli inakupa ufahamu mpana ndani ya ufahamu wako. Kweli inakupevua akili ya kiroho, inakufungua mpaka kimwili. Ile kweli inakufungua. Atukuze mfalme. Ainuliwe mfalme. Ukikutana na mtu yoyote ambaye ana kweli, wewe unamjua huyu hakuna kitu. Hata akiongea mawili matatu unajua kabisa huyu ni zero. Sababu tayari wewe ile kweli imekupa ufahamu mpana.
Amina.
Kwa yule baba alipoambiwa na Yesu kwamba uza vyote ulivyo navyo unifuate, akakataa. Akakataa kuachia imani yake. Sema hapana. Aliambia nifuate mimi ndio nina kweli, nikuweke huru wewe. Umeacha uzinzi sawa, umeacha vyote sawa, lakini kweli ya Mungu ndani yako haimo. Ni kazi bure, utaenda kuzimu tu. Utaenda jehanamu tu, maana kweli ya Mungu haimo ndani yako. Atukuze mfalme zaidi. Kwa kumbe kweli ya Mungu ikiwa ndani ya mtumishi anayekuongoza, hiyo kweli inakuacha huru wewe. Kweli ya Mungu ikiwa haimo ndani ya kiongozi anayekuongoza, hata kama ungeacha waganga, ungeacha nini, ungeacha vyote tu vibaya, bado hautamuona Mungu, utabaki na utasota, magonjwa yatazidi kuandama, mikosi itakuandama, balaa zitakuandama, kwa sababu kweli ya Mungu ndani anayekuongoza haimo. Inayomfanya mtu asogelewe na Mungu ni ile kweli. Kweli ya Mungu inamfanya mwanadamu asogelewe na Mungu. Kweli ya Mungu mwanadamu ukiikosa hautasogea na Mungu, maana kweli ya Mungu ndio ya kukuweka huru wewe. Aendelee mfano. Kweli ya Mungu inamweka huru mwanadamu. Mwanadamu hawezi kuweka huru na maneno matupu yasiyokuwa na Mungu ndani.
Amina.
Maneno matupu yasiyokuwa na Mungu ndani hayawezi yakamweka huru mwanadamu. Kinachomweka huru mwanadamu ni ile kweli ya Mungu ndani ya mwanadamu, ndio inamweka nini huru mwanadamu. Mnaelewa? Maneno mtupu tu hayawezi yakamweka huru mwanadamu. Ya maneno, unajua neno na maneno ni vitu viwili tofauti. Neno ni neno la Mungu linalotoka katika kinywa cha mtumishi aliyetumwa na Mungu. Hiyo ndio neno. Maneno ni mtumishi anayesema nina Bwana, Bwana amenitokea, Bwana nani, hana Mungu. Yale ni maneno. Hata angehubiri mpaka nusu Biblia, yale ni maneno, sio neno, hayakusaidii wewe. Linalokusaidia wewe ni neno. Neno linalotoka kwa mtumishi aliyetokewa, aliyefunga mkataba na Mungu, anapokuwa anasema na wewe, hilo ndio neno. Linakufungua wewe na kuacha nini? Huru. Lakini mtumishi ambaye amekuwa Vifungu. Hata kama angeweka vifungu 200, kama kweli ya Mungu ndani yake haimo, bado wewe hautamuona Mungu. Nieleweni watumishi wa Baba. Hata kama angehubiri kitabu cha Agano Jipya chote akakimaliza kwa siku moja, Agano Jipya akakimaliza kwa siku moja chote kuhubiri, kama kweli ya Mungu haimo ndani yake, yale ni maneno wala sio neno. Na wala yale maneno hayatakuweka huru wewe, kwa sababu sio neno, ni maneno. Maana ndani yake hana neno. Neno ni Mungu. Hapo mwanzo palikuwepo na neno, na neno alitoka kwa Mungu, na neno ni Mungu. Kwa neno la Mungu analitoa mtumishi aliyefunga mkataba na Mungu, aliyetokewa na Mungu, aliyekabidhiwa dunia kuiongoza na Mungu mwenyewe, wala sio kabidhiwa mwanadamu. Anaposimama kukupa mafundisho kama anayokupa, hilo ni neno. Mtumishi anayekufundisha amechukua vifungu mpaka 800 anakufundisha wewe, yale ni maneno, wala hayatakusaidia, wala hatakufungua, wala hautapona, wala shetani hatakoma kukuroga. Watukuze mfalme zaidi. Nasema wewe watumishi wa Mungu. Yesu aliongea kwamba kaeni ndani yangu nami ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nami mtatendewa, mtakuwa huru kweli kweli. Atukuze mfalme. Kaa ndani nini sasa? Neno, sio maandiko, neno. Neno linalotoka ndani ya kinywa ndio neno. Yanayotoka mle kwenye Biblia ni maandiko, ni maneno yale, hayana uhai. Uhai unatoka kwa mtumishi anapokuwa naongea, anatoa, anapokuwa na ubiri yale mafundisho, lile neno linatoka ndani yake lenye uhai. Neno ambalo Mungu amelipanda au Mungu amekaa ndani ya yule mtumishi wa Mungu, anatoa neno. Lile neno wewe ndio inakusaidia, wewe ndio inakufungua, na kutolea ukoko wote, na kutolea mikosi yote, na kutolea laana zote, na kutolea giza lote. Neno la Mungu ndani ya mtumishi aliyetokewa na Mungu. Mtumishi yoyote ambaye hajatokewa na Mungu ametu from nowhere, mwanangu kasome au nani kasome nani kasome, akija kukufundisha anakupatia maneno wala sio neno, na alafu yale maneno hayawezi kukuweka huru wewe, wala hata hofu ya Mungu haiwezi kaingia kwako. Maana umepewa makapi, hofu ya Mungu itatoka wapi? Dawa utaendelea kushika, atukuze mfalme zaidi. Vubangi utazidi kuvuta, pombe utazidi kunywa, kila kitu utazidi kufanya, kwa sababu umekula maneno, sio neno. Neno linatoka kwa mtumishi aliyepata kibali cha kuongoza roho za Mungu. Hilo ndio neno. Na ndio maana leo mpo huku kanisani, mkikaa ndani ya mwezi mmoja mmesimama imara hivi, mnajiona mmebadilika nyinyi wenyewe. Mnajiona mmebadilika ninyi wenyewe. Sema amina mwana mfalme. Sema amina mwana mfalme. Unajiona kabisa umebadilika. Unajiona kabisa umeingia hofu ya Mungu ndani yako. Unajiona kabisa mwenendo wako umebadilika. Unajiona kabisa kinywa chako kimebadilika. Unajiona kabisa nguvu ya Mungu ndani yako unaiona tu kwenye maombi hivi, unaisikia inatembea ndani ya mwili wako ile nguvu ya Mungu. Kwa sababu kula neno, sio maneno. Maneno watu wameshakula maneno lakini nguvu ya Mungu ndani yao haimo. Tena wengine Biblia nzima ipo kwenye kichwa na wanarogwa. Biblia yote imo kichwani lakini bado wanarogwa. Wakati wanaambiwa neno la Mungu likaa ndani yako roho, wanajifunza maneno hayo, sio neno, maneno wanayakali ndani ya fahamu na wanarogwa. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Ahimidiwe Mungu chini ya jua. Kwa nini? Kwa nini sasa wanarogwa wakati Biblia nzima iko huko? Kimwambia soma Walawi wa kwanza mstari wa ngapi? Anaweza kainuka bila Biblia. Walawi wa kwanza mstari wa ngapi nasema? Kaa rohoni, fanya hivi na hivi na hivi. Anaongea yeye, anaongea kabisa yeye bila Bible. Na anapatia. Kama una Biblia unafuatilia ndivyo ilivyo. Lakini yule anayesoma amejaa vifungo vya kila aina. Uongo watumishi. Huyo anayesimama na kusoma Biblia, kuna baba mmoja mimi namkumbuka tu, Magati Elias. Huyo baba wa AIC Elias alikuwa na vifungu, akiambiwa kifungu asome anainuka bila Biblia anasoma.
Yaani kwa keke. Anaongea, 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 lakini yeye mwenyewe sasa maisha yake kafungwa, kalogwa, kakonda, karefuka. Yaani yuko hivi, amekuwa hivi. Lakini Biblia yote iko kichwani. Na machawi yanamloga ya isimu mo. Wewe ulifanya kusoma Biblia asubuhi. Yanamkunyuga. Humo kanisani machawi. Na maandiko yote yamo kichwani na kwaje? Kama maandiko yangekuwa ni Mungu, watu wasingerogwa. Kama mama yangu ya hapa, siendi mbali. Alikuwa na Biblia yaani kila ukimkuta nyumbani. Alikuwa anatembea na Biblia huyu. Anahania kitandani Biblia. Anasoma hata saa 7 za usiku amesogeza katanga chemdi. Anasoma maandiko. Ukigeuka hivi wale wale soma tu. Ukigeuka hivi kwanza ana ilikuwa na ana kitandani. Hiyo no, anasoma tu maandiko. Huyu mama hachoki kusoma jamani. Akimaliza anapiga magoti anaanza. Sasa baba moja. Baba angalia soko lako. Baba angalia hiki. Baba angalia hiki. Lakini angalia sasa jinsi alivyo chakachua. Maandiko sio Mungu, mimi napinga. Maandiko ni maandiko tu. Maandiko hayana nguvu ya Mungu. Yangekuwa na nguvu ya Mungu asingekaa mchawi na Biblia. Mchawi angekaja na Biblia kama maandiko yana nguvu ya Mungu. Angeishikaje singemlarua? Singepigwa radi. Unakuta mchawi koroni kikonkodia na Biblia 6 ndani. Ana Biblia 5, 4, 3, 2 ngapi? Zaidi hata wewe ambao huna uchawi, hata Biblia unaweza ukaikosa. Mchawi anayo. Kama maandiko yale yangekuwa yanaokoa, watu wangeokolewa mno. Maandiko yale yangekuwa yanaokoa, watu wangeokolewa mno. Na maandiko yanakomboa, watu wangeikombolewa na maandiko. Yangekuwa maandiko yanaponya, watu wanaomba kupitia maandiko na wamuoni Mungu. Baba Luka ngapi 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 baba. Baba Yesu findo la pindo baba. Yule mwanamke atoka damu 12 baba. Yesu 112 baba. Baba ulimkosa baba. Bwana, yani wako wanaomba wafuatiza maandiko. Luka ngapi ngapi baba imesema, Luka baba imesema, na mimi nitaenda kupitia maandiko andiko hilo, kupitia kupitia. Yangekuwa maandiko yanaokoa, watu wangeokolewa kupitia maandiko. Wangekuwa maandiko yanaponya, watu wangeponya kupitia maandiko. Yangekuwa maandiko yanamsaidia mwanadamu, watu msingefika kwa mfalme Zumaridi. Yaani hii ni kweli tupu. Watu msingefika kwa kina mama yetu ndio wasomaji wa Biblia wazuri. Tena Concord Chronic. Watu wanaofunga kwamba nani si kama mama yetu. Maombi mpaka masaa huyu mama anakula masaa 7. Mimi niko kule kule nje. Biblia nasoma mpaka na cha huyu. Vifungu anavijua kama nini huyu. Usimuone hivi. Lakini bado majamaa yakamkunywa kinywa kikapigwa mavi kikanuka. Alikuja mama yetu hapa ananuka mdomo huu. Akisema na wewe hivi, baba na shida hiyo, unafanya hivi, una shida gani? Unabidi ulikuwa unamsikiliza na kisema tu neno moja. Baba unarudisha kichwa hivi. Taratibu bila hadi asijue. Na unaweza kumsikilizia huku. Alienda kapigwa mavi huku, akawekewa mavi kwenye kinywa. Na machawi. Alikuwa anasugua mswaki mara 3 kama asubuhi. Kimepigwa kinywa mavi. Watoto wote wanajua mama anuka mavi kwenye kinywa, anuka mavi. Akikaa na watu hivi wanafanya hivi. Akikaa na watu kuongea nao kwenye kikundi hivi.
Kweli watumishi wa Mungu kabisa.
Unaona, na maandiko yalikuwa hapa, kusali sana, anafunga na bado mavi yanao kwenye kinywa.
Walikuwa watu wanamsambaa. Akikaa akienda hebe wanatoka moja moja mpaka wanaisha baki
Na niliingia nikijikuta nanena kwa lugha, nimejaa Roho Mtakatifu, lakini nina shandaraba shandaraba shandaraba, lakini bado nilikutwa na mapepo. Kuingia kwenye imani nilikuwa nadondoka mapepo, na kinywa kinanuka kama nina mavi mdomoni, kama vile nimekunya.
mapepo.
Yaani kinuka kidogo, hata watoto walikuwa wananiambia, "Vipi, mbona unanuka? Mbona unanuka kama una mavi mdomoni?" Lakini Mungu namtafuta sana.
Umeona sasa, kama maandiko yalikuwa ina nguvu ya Mungu inaponya, yangeponya mama yetu ya Mungu. Maana kama ni bidii ya kumtafuta Mungu alikuwa nayo, bidii ya kufunga alikuwa nayo, bidii ya kuomba alikuwa nayo. Makanisa usiseme kwa tembea.
Nilikuwa nafunga, sinywi maji, si yaani kwa kweli namshika huyu kwa kweli, namshukuru kwa kunikomboa mfalme, yani kwa kunikomboa nashukuru kwa neema hii niliyoipata.
Alikuwa na matatizo ya figo, figo ni maini.
Maini maini maini,
Maini. Pima maini yamepona.
ni kweli kabisa. Niliondoka, nilipimwa, walinipima kabisa, yani wanashika aliyenipeleka.
Walimpima hapo ultrasound maini yameharibika.
Kuna hospitali kubwa sana walitoa 30,000 na ngapi, sijui 32 kile kipimo. Nikakutwa ni ya shida ya ini. Ini limepata lina matatizo makubwa. Lakini nikamwambia baba, mimi eti nimekutwa na shida ya, akasema yani wewe tulia, hamna shida wewe, hakuna shida. Yani hilo ini Mungu ataweka nyingine, hamna shida. Aliniombea nilipoenda Muhimbili kumcheki. Ini liko safi, maini safi.
Ainulia mfalme. Ainulia Mungu chini ya jua. Mbona sasa? Nilimwagiza ni kipindi cha kinywa akaleta mswaki, akaleta na dawa.
Na nilikuwa mswaki tu na dawa ya mswaki.
Dawa mswaki.
Basi.
Akaniletea kabla ya ngoja sasa nikutolee harufu ndani yako. Hii mswaki niwekea nguvu ya Mungu, hii dawa niwekea nguvu ya Mungu. Nikaomba watumishi wa Baba. Alitumia kwa dawa, alimaliza na dawa.
Sikumaliza.
Kinywa kwisha.
Niko vizuri, mngejisikia hapo.
Amina wana ufalme wa Mungu. Mbona sasa kumbe maandiko hayamkomboi mtu, angemkomboa mama huyu. Alikuwa anasoma mno Biblia. Anaomba mno vifungu, si umemwona kipindi kile anasoma anaongea vifungu hapo. Alikuwa anachambua vifungu, soma kile, soma kile, soma kile, vingi anavijua. Lakini amekuja kufunguliwa na Mungu ndani ya kiongozi aliyetokewa na Mungu. Amina. Sasa kondoo kama hao kina Mahebu wamezagaa kule, wapo wameng'ang'ania masinagogi yasiyokuwa na nguvu ya Mungu ndani. Wapo. Wanafunga na kuomba na bado wanapigwa mavi. Wanafunga na kuomba na bado mikosi wanabebeshwa. Wanafunga na kuomba na machawi kanisani humo yamo yanawaroga. Aimiliwe mfalme zoezi. Kaja kwa Mungu alikuwa anabiruka mapepo, lakini ana miaka 10 karibu 20 kwenye wokovu. Huyu miaka karibu 20 kwenye wokovu kule nje. Baada ya kuja kwa mfalme, mapepo yalikuwa yanaruka kama sarasoti. Yaani mapepo alikuwa amegaragara mapepo tuko pale mpaka hapa.
Kweli baba.
Mapepo yamejaa, nikwambia pu pu yanatoka tu. Miaka karibu 20 na kitu kwenye wokovu na mapepo yake yanayo.
Amina baba.
Kaja hapo sasa hizi kinachomfunika ni nguvu ya Mungu.
Amina.
Mapepo yote. Hata kama miezi miwili ifika mapepo yakaisha yote.
Amina.
Umeona? Miaka 20 na kitu ndani ya wokovu lakini bado na majini. Sasa mchungaji ambaye anashindwa kupata jini kwa muumini, hasa atakufikisha mbinguni huyo? Atakupa ukweli ya Mungu huyo? Hakuna. Neno langu ni hilo hilo leo nakwambia leo. Mtu asiyekuwa na kweli, wewe hata kama utakuwa ni mtakatifu kiasi gani, hautapokea kweli. Mpaka anayekuongoza awe na kweli ya Mungu ndani yake. Ile kweli aielezee kwako. Kisha ile kweli unaipokea. Unapopokea ile kweli unampokea Mungu. Ile kweli kuacha huru.
Lakini kama kweli haimo, watu mtahangaika mno. Utahangaika mno mpaka unafikia hatua utaingia kwa waganga kienyeji. Kwa sababu kweli ya Mungu haimo mle, haimo. Kiu yako haishi. Unatembea huku na huku, shida ziko pale pale. Mikosi iko pale pale. Kulogwa, unalogwa kila siku, upande na kuingia kwenye mwili. Hakuna mafanikio ya aina yoyote. Ukilala hivi machawi yanakuja kwenye nyumba yako kaka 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 kama mchungaji yule. Anyule mfalme. Kweli ya Mungu mpaka iwe ndani ya yule anayekuongoza, ndipo utakutana na Mungu. Kama kweli ya Mungu haimo, ana maneno yule kiongozi hana neno, hautamuona Mungu. Unasema amina baba, hata ungesema amina baba kama mdomo palichaniki, hautamuona Mungu, maana yule anayekuongoza hana Mungu ndani. Sasa unampataje Mungu? Umeoa mwanamke ambaye labda hazai katika ulimwengu, tutajaribishia tu, atukuze mfalme. Wewe mwanaume hata ungeshirikije au mke wa mwanaume aliyekuoa mbegu za kuzalisha hana. Hana mbegu za kuzalisha mwanaume aliyekuoa wewe, hana zile mbegu za kuzalisha wewe za kutungishia mtoto. Hata kama ungehangaikaje mwanamke, unywe dawa hivi, ufanye hivi, mwanaume wako hana uwezo wa kuzalisha, anajianzishia tu. Nasikia wito. Umesikia wito wapi? Kama sikia wito, mbona watu wako hivyo? Anyule mfalme Zumaridi. Apezo Mungu chini ya juu. Vibanda vya maanisi vyote vivunjwe. Sasa jaribu kutafuta anisi yote, vunja kibanda chake. Utaona serikali itakupiga marungu mpaka utashangaa. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Kumbe anisi anayeongelewa mle ni mtu asiyekuwa na nguvu ya Mungu ndani yake. Huyo ni anisi. Hana uwezo wa kusaidia, maana hana nguvu ndani ya Mungu. Hana uwezo wa kutoa tatizo ulilonalo wewe. Hana uwezo wa kuhamisha mizigo ulionayo wewe. Hana ile mamlaka ya Mungu ndani yake ya kuhamisha mizigo ya ndani yako. Hana. Huyo ni anisi. Anyulie mfalme Zumaridi. Aendelee mfalme. Hawezi akakutosheleza. Hawezi akakutosheleza wewe, maana ni hanisi. Hautalizika. Hata maombi yake akakupigia maombi kile utaona chochote. Hautaona.